Mi nataka kubig up mafans wetu sana manze wenye wametu hold down. Wajue manze support yao jo, we don't take it for granted. Au sio?
Kabisa.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Wagwan bwana DOG.
Mbona light safi? Mbona light leo iko chini? Ama napoteza sight?
Unapoteza sight bro.
Wewe unaona iko bright tu.
Hata mi nimenotice kidogo hapa eh. Ni noma jo, but nevertheless.
Niambie.
But nashuku hii ring light hii. Ndio.
Mi naona ni kama leo haijatoa bright.
Leo ijatoa. Ama sisi ndio wa hot. Tunailemea.
Tunaifedisha.
Leo hakuna joto sana ama inangoja show ianze.
Bado.
Unajua hii show inakuanga moto.
Niambie.
Bwana DOG, they say that as much as tunadunga wasee vaccines za corona, corona will stay with us. Wanasema hivyo bro. Unajua kwa nini nasema hivyo? Manze jo, of late after COVID bro, umenotice kuna homa ingine yenye ikuanga hapo awali before COVID. Kuna kafulu tu fulani bro kanasumbua mtu, mara inakuuma macho, kichwa, nini. Watu wengine wanakuwa hata na difficult breathing. Kuna demo alifaint mtaani jo. Alianguka mama fulani wa mboga jo, mwenye anatuchezeanga hapa jo. Manze jo aliangukanga juu ya homa bro.
Ikabaki mnajikatia mboga.
Tuli chako na watu wake wa usaidizi.
Now, virus inaitwa corona have been there before. It have been living with us. Now, what happened ni ya kwamba it was exposed come 2019.
Exactly.
And that is why it is called COVID-19, coronavirus of 2019. You get?
Yes.
So the virus have been there. Now, ile ambaye ilipata nguvu haiendagi pahali.
Ina mutate in different forms.
Kama zilikuwa 4, sasa tunakuwa na ya 5.
Exactly.
So the coronavirus 2019 si ati ilitokaga ati nimetoka nimeishia.
Yeah, man.
Immunity ndio watu walidevelop ya kuicontain. Just like other things like malaria bado inaibukaga tu, tuna malaria.
Exactly.
Haikuenda ati mi nimetoka Afrika sitairudi.
Yes.
Yes, so it is still there.
Yeah, man.
Inategemea ni what kind of flu ambaye itakuattack.
Okay. All right, man. So, unajua bro, before tuanze hata show manze, mi nataka ku big up mafans wetu sana manze wenye wametu hold down. Wajue manze support yao jo, we don't take it for granted. Au sio?
True. Kabisa.
Kwanza kabisa kuna best yetu ambaye anaitwa Tyson. Unajua Tyson eh?
Odhiambo.
Tyson leo venye nimepost ile picha yetu, hii picha yenye tatupa tupa hapo kwa video waone eh? Tyson ameniambia manze jo Akali and DOG. Manze jo, you are doing a great stuff manze, nitakuja kuwapea visit manze.
Pay visit Tyson.
Manze big shout out to Tyson, boy wetu amet hold down, support yako jo tunaitambua, tunajua kikamu, kichele utatoa. Anyway, bro, give thanks manze. Big shout out to our one and only boy from TZ, Bwana Zuberi manze. Kesho on Wednesday.
Unajua jina ya huyo jamaa?
Jina yao jamani gani bro?
Huyo jamaa anaitwa Zuberi Magimbi.
Magimbi. What is the meaning of that name? Jina yake ya maisha nini bro?
Kama tu wewe Gideon Akali.
Magimbi na haina, unajua, do you know the meaning of Akali bro?
Sasa Zuberi ndio ya Kiislamu.
Akali means ancient. Yaliyokuwa akali.
Ya wakale.
Si wakale, yaliyokuwa.
Si ndio hiyo ya kale.
It's like ya kale jo. That's what it means.
Mi yangu sikuambii maana yake. It is a name from deep in West Africa.
Kwanza
Inamaanisha something that grows around water body.
Yeah man.
Sawa sawa.
Yes.
Now magimbi tuko na vitu viwili zinafanana tukiangalia kwa juu. Tuko na what we call yams na tuko na what we call arrowroot. Arrowroot ndio hii nduma tunakulaga ambayo iko checked ndani.
Okay.
Yams ndio ndugu yake kabisa, lakini ngozi inafanana na mihogo na ndani ni white.
Ala.
Huyo ndio magimbi sasa.
Kwa nini kesho? So Magimbi jo Zuberu, big up on yourself. Unajua first time ndo nilikuwa nafikirianga Zuberu ni jina ya kujichocha, jina ya mtaa, nini.
No, that is his name kabisa, iko kwenye ID.
Kumbe ni real name yake bro.
Yes.
Manze big up manze, alafu kitu mkijua pia ni ati tuna come TZ soon, sooner than immediately.
Hapo high choice.
Hapo high choice manze, tunakuja kucontrol
Yes. Tupige vitu zetu, sijui kama cocktail wameanza, tupige pige vitu zetu, vitu zetu.
huko, shake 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 that thing. Huko
Na believe ulikata ile jani yani sasa video tunaona vizuri.
Mandhari. Video huko tutajaa sana, tutakaa huko sana.
Sana. Kwanza tutaongea na mapolisi hapa boda watupigie 3 months.
Kabisa je.
Sio 2 weeks.
Huko tunakaa, tuna control tukiwa far, far east, far from home.
Far from home. Talking of going to Boma, hapo panaitwa Boma, Boma Ng'ombe, mkoa wa Moshi. Kuna rafiki yangu sana ambaye lazima ubig up pia. Anaitwa Gajose, lakini jina yake ya usanii anaitwa Mavoko.
Jose Mavoko.
Huyo jamaa watu akipika, akitengeneza pork bila mafuta, bila ile ngozi ya nguruwe, bro, huwezi sema ni pork.
Big shout out to you bro. Yes. Wacha mchezo.
Ako na place inaitwa Mavoko Pork Point.
Ako na tajriba kwa hiyo shughuli ya kutengeneza mchuzi.
Yes. Yuko Kunduchi, anasema kaka, sikiliza, mkimalizana na Zuberi muingie Kunduchi.
Ala. Manze love the mob. Love the mob.
So ukiwa hapo Kunduchi, ukiwa hapo Afrikana, ukiwa hapo pote mpaka huko kwa Zena, wapi wapi, hata unaweza rudi huku juu ukitaka the best pork point, Mavoko.
Yes. Mavoko siku zote.
Yes.
Mana bad man. Sasa manze jo. Unajua Dan, sisi tunaambianga watu tukianza hii kitu ikiwa 0 subscribers. Hatukuwahi jua hata, yani kufika hata chuani tulikuwa tunaona ni kama ni mchezo.
Si tulikuwa tunapiga stori zetu za jaba.
Unajua tukianza hii kitu we thought it's about us manze. Sasa tena mmeanza kutuonyesha manze it's not about us. Manze jo hii podcast ni yenu bwana.
It is about them.
Hii ni yenu hii. Yaani chochote mnatuambia si tutadu, au sio? Hii ni podcast.
Si tunafanya vile wanataka.
Hii ni yenyu. Sisi wenyewe hatuna hata idea.
Hao ndio wanatupatia idea.
Nyinyi ndio mnatupea idea. Unaget eh? So manze, before tuende sana, kama huja subscribe kwa YouTube channel yetu, kindly subscribe, hit the notification bell na ushare na wenzako, au sio?
Mike, unakumbuka Mike?
Alafu yes, before Mike kwanza, wacha niwaambie kitu moja wao wanasahau kwanza. Tulikuwa tumewaambia bro, website yetu ina come, tushanunua domain na hosting. Wase wa host pina kwa wamekuwa wakinisumbua sumbua kidogo. Mambo ya DNS, domain name servers na nini.
Ita come through.
But nisha control. So nisha control. Wameniambia nipe 1 hour, of which 1 hour imeisha kitambo. So tonight na develop your website kesho. Hii video ikitoka inatoka na website hapo chini manze, kutaka kusupport the show.
Inatoka na website.
Unatuangalia hivi unasema sasa wanahitaji kamenje, wanahitaji pake ya kubuy one and two things. Show zinajengwa na mafans, au sio?
Hao ndio wenyewe.
Nyinyi ndio mna control, so chezeni kama nyinyi.
Hao ndio wenye show. Mike anaitwa Mike Otuya.
Yes. Michael Tuya.
Mike Otuya is a gym instructor.
Aha.
Huyu ndio mtu alininyoaga mafuta mwili yote.
Mafuta inanyolewa ama inanyonywa?
Alinyoa kabisa, mafuta ikaisha, nikamdisappoint mpaka leo sijarudi gym now 6 years.
All right. Manzejo umeangusha mbogi mbaya.
But huwa ananipea moyo, ananiambia bro, siku moja tu utarudi tu.
Yes.
Nataka nimtumie shout out. Yeye pia alitucheki na akai highlight akaniambia bro, hapa nimecheka sana.
Big shout out to Mike manze. Tunakucheki ile deadly manze. Big shout out.
Ako Fit Farm pale Globe Cinema Roundabout.
Hold on to the team. Aha.
Hiyo building ndefu hapo inaitwa nini?
Inaitwangwa ni audio na ama oh, Paramount.
Paramount. Paramount building.
Yes.
Hapo ndio Fit Farm Gym iko, hapo ndio Michael Tuya yuko.
All right.
Pia ukitaka kutengeneza mwili kama roboti, nenda ukaone Mike pale.
Wacha tuanguke nayo juu ya Mike manze. Unajua Mike ni waiter. Ni mtu amejitambua, amejiredefine manze.
Kabisa.
Misuli tinginya imejicontrol. Una get eh?
Kwanza kabisa bro, acha tu introduce show.
Step inna the place that we step in. No Idea Podcast pon the thing, we no fear them all. Fear them all.